Unasema huu hapa upo kwenye hatua za matengenezo.
Ya kumalizia.
Ehe.
Lakini huu ukimaliza unauzwa milioni 15.
Huu mlango kisha unauzwa milioni. Hisi milango tunaonaga kwenye majumba ya kifalme hii.
Basi ndio hiyo ya kifalme tu. Haya hapa long time uji mkongwe tu kwa Waarabu, kwa sababu hii kazi wameleta Waarabu. Si hapa tulikuwa tumetawaliwa na Waarabu.
Eti
Sasa hii kazi walileta Waarabu.
hii kazi waleta Waarabu, kwa hiyo hizi wakoloni sawa sawa.
Wakoloni hao. Kwa hiyo sasa watoto tena tulo nini tumerithi tu hii kazi hapa kwa Waarabu, tunaendelea nayo.
Hii milango asili yake ya kifalme, sio?
Kifalme.
Wow. Na upande wa pili kuna sherehe huko. Mashallah.
Mambo ya Idi hayo.
Na Idi hiyo, mambo ya Idi hayo. Wow. Hiyo Idi, mambo ya Idi hayo.
Hujambo na karibu katika chaneli ya Aje Farms, mashamba yanayotembea.
Nataka nipate hii view. Bwana, hapo twende. Tayari hapo na.
Eh?
Ndugu yangu hapa ni Zanzibar na hii kitu gani bwana? Mimi nimeona hii milango kama si milango, si madirisha, si geti.
Milango hii milango.
Milango. Okay. Aina gani milango hii?
Zanzibar.
Zanzibar Door. Naona hii upati Tanzania popote upati.
Hii kwa Afrika hii Tanzania, Zanzibar basi.
Zanzibar basi.
Basi. Hata ukisema nenda Dar es Salaam huikuti.
Wapi?
Dar es Salaam huikuti.
Dar es Salaam uipati.
Huipati.
Aha. Bei yake shilingi ngapi kama mlango mmoja kama huu?
Kuna bei tofauti ya milango.
Ehe, kama tunaona huu
Kuna mlango kama huu hapa 1,500,000 na 500,000.
milioni 1. Okay. Alafu huko huu hapa sio?
Kuna ule pale huu hapo 2,500,000
Huu hapa milioni 2, 2,500,000.
na 500,000.
Aha, na bei nyingine?
Hapo kwa sababu bei zinazo ni za nyuma hapo huoni, huu hapo unauzwa 3,500,000, lakini huoni.
Sasa huu na huu kuna tofauti gani? Huu na huu hapa.
Au bei moja 1,500,000.
Kama huu.
Kama huu hii yote hii ya huu yote hii mpaka huu 1,500,000.
Okay.
Huo tu umezidi
Ule hapa ndo huu hapa ndio milioni 2 na 500,000.
na 500,000. Huu hapa kilichozidi hata kikarua 2,500,000, ukiangalia hili gogo lake
Eh.
Ehe.
hili na hizi zote tofauti. Kwa hiyo hii hapa imetumika gharama kubwa.
Gogo lake gharama kubwa.
Gharama kubwa kutoa hii decoration.
Okay, sawa sawa. Tofauti yake ni hiyo.
Tofauti yake ni hii, hii na hii moja.
Okay. Okay.
Na mnatumia mbao gani?
Mbao gani zinazotumika?
Mbao zinazotumika mninga, mvule, mkongo basi.
Aha. Ah.
Mninga, mvule na mkongo.
Na mkongo basi.
Mkongo nikisikia Kongo mkongo sinajua ni mkongo wenyewe unatoka Kongo.
Inatoka Dar es Salaam Tanzania, mbao zote hizo unazoziona.
Ah, zatoka Dar es Salaam zinakuja huku.
Sasa mkongo, ila huo mti kama ni mkongo au unakuwa nini?
Ni jina
Mkongo jina la mkongo wenyewe sasa mkongo.
Wanalima Dar es Salaam hii miti.
au
Ukweli au wanaileta labda wanaingiza toka na Kongo?
Hata inavunwa Dar es Salaam mikongo mingi sana ipo porini.
Hebu niambie msitu gani Dar es Salaam?
Siwezi kujua maana sijafika huko.
Ila inatoka Dar es Salaam yote, si ndio?
Inatoka Dar es Salaam.
Dai bwana, nimependa. Kote ukiangalia hata ile pale. Sasa bwana, ndugu yangu, mtu anatengeneza nyumba anaweka mlango milioni. Kitu gani kinafanya milango iwe bei kubwa? Zanzibar Door maarufu hii.
Zanzibar ndo maarufu kwanza, mbao zake zinakuwa zinauzwa ghali.
Mbao zake zina nini? Sorry?
Mbao zake tunanunua bei kubwa.
Ehe. Bei kubwa sana. Okay.
Kama ubao mmoja wa mninga au mkongo au mvule tunanunua 130,000.
Ubao mmoja 130,000. Mninga, mkongo au mvule.
Mvule.
Bei kubwa kama unavyosema.
Hata ukisimamisha mlango huu uhakikisha ushatumia hela ndefu.
Okay.
Mmeshawahi kusafirisha milango kama hii kutoka huko visiwani kwenda bara?
Hiyo hii mpaka Dubai shasafirisha, China tushapeleka.
China ameshapeleka, Dubai mmepeleka milango hii.
Ah,
Milango hii.
safi kabisa.
Wow. Na hii biashara muda gani sasa unafanya hii?
Biashara na muda mrefu sana, kama miaka 15 mpaka 17.
15 hadi 17. Muda mrefu kweli kweli.
Okay. Ah, nimefurahi sana. Angalia maua yake hiyo marumaru. Na Zanzibar hapa niseme soko la ndani kwa hapa Zanzibar lipo. Watu wanao mudu kuweza kununua hii milango kama hii. Milango 2,500,000 hapa hapa Zanzibar.
Wananunua. Wananunua na pia kwenye majumba yao.
Okay. Ah.
Zanzibar hakuna soko la ndani. Masoko yetu ndio hivi hivi tunapopita basi.
Ah.
Unavyoona hivi ndio masoko yetu. Kwa hiyo mteja anakuja hapo ananunua anaenda kutia kwenye nyumba yake.
Okay sasa. Ah. Wow. Ah, nimefurahi sana.
Kwa hiyo hapa ofisi yako inaitwaje?
Ofisi yangu ni kubwa, ni mtandao mkubwa.
Ah, okay.
Tunatumia Manja Workshop.
Nini?
Manja.
Manja Workshop.
Manja Workshop.
Ah, ndio jina ambayo hata kwenye mitandao inapatikana hiyo.
Ukitoka hapa inaonekana kwenye mitandao tunaingia.
Ah, ni Manja Workshop. Kwa hiyo msanii sema ina maana kuna mtandao mkubwa, kuna sehemu na nyingine na nyingine.
Manja. Ukitoka hapa kwenda mbele huko tunakuta Manja nyingine.
Manja nyingine. Kwa hiyo zipo
Huyo ndio baba Manja. Hawa watoto wa Manja.
watoto wake kwa Manja. Kwa hiyo kule nitakuta hata milango ya milioni 5.
Hakuna kule milango ya milioni 5 kwa
Ya milioni 5 ipo hapa.
mpaka milioni 15 tushauza mlango.
Mlango mmoja milioni 15.
Tushauza.
Zanzibar Door.
Twende ukaone.
Twende, si ndio? Ya, shukrani bwana. Itakuwa jambo zuri. Hebu tukuoneshe mlango wa milioni 15. Tunaelekea sehemu nyingine ya Manja Workshop kuonesha milango mingine. Kuna mlango mpaka milioni 15. Hii ni Zanzibar Door. Zanzibar. Kabla tujaondoka hivi, hii mbao unaosema mkongo ndio mbao hii?
Sio mkongo.
Huu ni mbao. Huu mbao gani?
Huu ubao wa kawaida hapa hapa visiwani, huu mzambarau.
Ah, naweza kaona mvule huo au mkongo au hiyo
Ubao wa mvule sasa hivi hamna, lakini milango ya mvule ipo.
mninga.
Pia mninga hamna.
Ah, okay sasa. Okay. Unasema huu hapa upo kwenye hatua za matengenezo.
Ya kumalizia. Lakini huu ukimaliza unauzwa milioni 15.
Huu mlango kisha unauzwa milioni. Hizi milango tunaonaga kwenye majumba ya kifalme hii.
Basi ndio hiyo ya kifalme tu. Haya hapa long time uji mkongwe tu kwa Waarabu, kwa sababu hii kazi wameleta Waarabu. Si hapa tulikuwa tumetawaliwa na Waarabu.
Eti
Sasa hii kazi walileta Waarabu.
hii kazi waleta Waarabu, kwa hiyo hizi wakoloni sasa.
Wakoloni hao. Kwa hiyo sasa watoto tena tulo nini tumerithi tu hii kazi hapa kwa Waarabu, tunaendelea nayo.
Ah, hii milango asili yake ya kifalme, sio?
Kifalme.
Wow. Na upande wa pili kuna sherehe huko. Mashallah.
Mambo ya Idi hayo.
Na Idi hiyo, mambo ya Idi hayo. Wow. Hiyo Idi, mambo ya Idi hayo. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji vipindi vyetu kutoka Aje Farms mashamba yanayotembea hapa tena visiwani Zanzibar. Hii sherehe hapa na ni mambo ya Idi upande wa pili. Huku tunaangalia milango ya Zanzibar ama Zanzibar Door. Bado ziara ya milango hii inaendelea, lakini hapo tulikuwa tunaburudika kidogo na sherehe za Idi. Na huu hapa tena
Huu hapo mkongo unauzwa milioni 6.
huu milioni 6.
Milioni 6 mkongo.
Mlango nao una mbele yako hapo milioni 6. Umetengenezwa na mti wa mkongo.
Mkongo wote huyo yani mkongo.
Umekubali. Ile pale kisha pale mbele yako ile milioni 15.
Milioni 15.
Hii hapa milioni 6 hii.
Hii hapa mkongo milioni 6.
Hii tena milioni 6 hii. Hii milioni 6 hii. Shafahamu. Huu hapo mlango. Na kweli imeandikiwa bwana. Hii hapa imeandikwa. Hii imeandikwa hii milioni 6 hii. Ah, sorry, nashinda kuipata vizuri.
Hii hapo.
Hii hapo milioni 6 taslim. Kuna punguzo pengine?
Punguzo kidogo lipo.
Inaweza kaa shilingi ngapi? Milioni 6 mpaka shilingi ngapi mwisho?
Yaani unaweza tukapunguza kama 500,000 tu hivi.
500,000, mtu akapata milioni 5 500,000. Anaenda zake.
Anachukua. Haya, miti hapa kuna.
Sawa, kiwanda hiki hapa
Haya, mti wa mvule huu hapa, umeona mvule huu hapa?
Mvule ndo mvule huu, ukiambiwa mvule ndugu yangu ndo huu hapa.
Ndio huu hapa.
Mti wa mvule huo. Mali zaidi ya chuma.
Ukisikia mninga huu hapa.
Ushafahamu? Mninga huu hapa wana. Hii ni mali zaidi ya chuma hii. Umeona Zanzibar hii. Wako wanatengeneza kiwanda kikubwa sana hapa, watengeneza milango ya Zanzibar maarufu kama Zanzibar Door. Nasikia soko lake mpaka Dubai, mpaka nchi gani nyingine umesema?
China tunasafirisha.
China. Sasa China hapa wamefua dafu. Hawa wameshindwa kufua dafu. Maana wao ndio wanachukua gari. Na akichukua Mchina hapa wamechukua mara nyingi tu, mara kadhaa.
Washachukua mara nyingi tu, tunapakia kwenye container moja kwa moja one way, naondoka.
Inaondoka. Wow. Dadangu si umekubali?
Ah, nimekubali.
Yule pale tena milioni 4,800,000. Ushindwe mwenyewe tu hapa. Milioni 4,800,000.
Umeona bana, hiyo 6,500,000. Uzuri wameshakuwekea na bei hapo.
Na bei kabisa. Wewe ukija unahesabu hela.
Wewe mwenyewe ushindwe mwenyewe. Bado nyingine inatengenezwa. Niambie labda pengine kuna wakati labda tuseme mnafika mahali mnauza inaisha
Kusema kweli haishi kwa sababu tunauza na kutengeneza.
na kutengeneza. Kwa mwaka unaweza kutengeneza milango hii ya milioni 6 mingapi kwa mfano? Hii
Kama hii ya milango 6 kwa mwaka naweza kutengeneza kama mitano hivi.
mitano kwa mwaka ikaondoka. Ya milioni 15
Na milioni 15 kwa mwaka kama mmoja au miwili, kwa sababu hiyo biashara ipo inaondoka.
mmoja ama miwili inaondoka kwa mwaka. Kwa hiyo biashara yako yani ya kimya kimya taratibu kama kijonga.
Yes.
Sawa bwana, kama hutojali ukataja namba za simu.
Okay. Kwanza mimi naitwa Juma Mohamed Manja.
Juma Mohamed Manja.
Ndio nikakwambia kule kuna Manja Workshop, yani ile ni ukoo ile Manja Workshop sana.
Sawa sawa.
Namba zangu za simu za ya zamani
Zantel ya zamani kuna mtu 077 0777 73, sio 0777 43 24 69 0777 43 24 69.
7 7 73 43 24 69. 24 69.
Hizi hapo Zanzibar Doors. Kama mnahitaji kabisa mnapiga simu namba hiyo na mtafika hapa Zanzibar. Kama uko mkoani ama wapi, anaweza kutuma huo mzigo, ama ukafika hapa mwenyewe ukamwona huu mtaa gani vile
Hapa tuko Amani Bopa, mtaa wa Kabopa, Amani mtaa wa Kabopa.
Amani kwa Bopa, sio?
Hata vibango vimeandikwa Bopa, unaona vile kama ukipita
Bopa ile pale mtaa wetu huo. Tafahamu bana. Huo mtaa wetu Amani kwa Bopa. Sawa bana. Fika hapa na uweze kujionea hii milango tunaokuambia Zanzibar Doors. Utaweza pia kuwasiliana naye namba za simu tukutajia hapo. Haya ni maajabu ya visiwani Zanzibar. Umeona bana. Una swali lolote lingine kuhusiana na mambo haya, usikose kutuuliza chini ya video hii, lakini pia waweza kusubscribe chini ya account yetu unaweza kusubscribe kwenye account yetu ya AjeFarms, na usikose kushare video hii, kulike na kushare video hii. Pia unaweza comment chini ya video hii. Karibu AjeFarms, mashamba yanayotembea. Na hapa Manja Workshop Zanzibar Doors.
Yes.